Mtu hawezi kuwa tofauti na anavyofikiri. Mtu yeyote ni matokeo ya anavyofikiri. Kile kilichojaa katika fikra zako ndicho kitakachoamua hatima yako. Tunachokisema na tunachotenda siku zote ni matokeo ya tunachowaza. Tunavyofikiri ni uhalisia wa utu wetu. Biblia inasema katika Mithali 23 mstari wa 7a, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kilichojaa moyoni mwa mtu kimeanzia katika fikra zake. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake, na hicho ndicho kimtiacho mtu najisi. Mathayo 15:18. Kwa hiyo ukiwa unafikiri, unajifikiri mwenyewe sana, kwa vyovyote utakuwa mbinafsi. Kama unafikiri sana kuhusu watu wengine, utakuwa mkarimu na mwenye kujali watu. Kama unafikiri sana kuhusu fedha, utatawaliwa na fedha na tamaa ya fedha. Kama unafikiri sana kuhusu ngono, utakuwa mtumwa wa ngono. Kama unafikiri sana kutenda hila, utakuwa mwongo na mnafiki. Kama unafikiri sana kuhusu ubora, kuhusu haki, kuhusu uadilifu, utakuwa mtu mkweli. Kama unafikiri sana kuhusu kupata cheo, utaishi maisha ya kujipendekeza, maisha ya kichawachawa hivi. Kwa hiyo katika maisha ukitaka badiliko halisi litokee kwa mtu, tunasema anza na fikra. Anza na fikra. Unapotaka kubadili mazingira yako, anza kwanza kutafuta mabadiliko ya kifikra kwanza. Unapotafuta badiliko la kifikra, maana yake ni kwamba unatafuta badiliko la ndani ya mtu. Kwa hiyo tuanze kukua ndani, ndipo tukue nje. Kuna watu ukiwaona ni watu wazima kwa nje, lakini ndani hawajakuwa. Ukitaka kuwajua, hebu fuatilia message mbalimbali kwenye magrupu yenu ya WhatsApp. Utamwona mwingine tena ni mkurugenzi fulani, tena ni kiongozi fulani, anavyo chat haitoi taswira ya yeye alivyo. Mambo ya hovyo. Ndio maana nasema mtu mzima hovyo. Angalia message, wewe nenda kwenye social media, alafu angalia namna watu wanavyo chat. Utagundua watu wengi hawajakuwa ndani, wamekuwa nje. Lakini pia utagundua watu wengi wana mental illness. Kwa sababu mimi nimetuma message nzuri tu, lakini wewe umejibu tusi, mental illness. Na ukiona mtu ana left left magroup, ka left ka left ka left, anza kushughulikia hapa. Hapa. Anza kushughulikia hapa. Tuanze kukua ndani ndipo tukue nje. Timotheo anaambiwa yatafakari hayo ili akuwe ndani akuwe na nje. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona mtu ni mwadilifu, unapomwona mtu ni mchapakazi, ni mwenye upendo, anajali watu wengine, ni mcha Mungu, anajiheshimu na kadhalika, ujue huyo mtu alianza kukua ndani. Alianza ndani. Tuanze ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Bwana umenijua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. Tuwe na juhudi ya kusoma na kujifunza neno la Mungu ili tukue kiroho, tukue ndani, tukue, tuwe watu wa baraka, tufanyike baraka kila mmoja eneo lake, kuanzia ngazi ya familia na maeneo ya kazi. Tuwe na amani na mema mengi yaweze kutujia katika maisha yetu. Wapendwa washarika, kila mmoja atambue kipaji chake Mungu alichomjalia na ukitumie kwa faida na kwa utukufu wa Mungu. Fikiri kwa makini kila unalotaka kulifanya, tafakari matokeo yake kabla ya kufanya uamuzi. Hata unapotuma message kwenye magrupu mbalimbali, kwenye mitandao, tafakari matokeo ya unachoandika kabla hujatuma. Nimalize na maneno ya mwandishi mmoja aliyeitwa Viktor Frankl katika kitabu chake kiitwacho Man's Search for the Meaning of Life. Anasema, na nanukuu maneno haya, akasema, ishi kama vile ulishaishi mara ya kwanza na ukakosea sana, na sasa unaishi tena mara ya pili. Hivyo maisha ya sasa ni masahihisho ya makosa uliyoyafanya ulipokuwa unaishi mara ya kwanza, na hata ukikosea tena hakuna kipya usichokijua. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.